Kutoka katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu Kasulu mkoani Kigoma kwenye sherehe za siku ya wakimbizi duniani zilizofanyika tarehe 20 Juni, ikiwa na kauli mbiu isemayo yeyote, popote, wakati wowote, kila mtu ana haki ya kutafuta na kupata usalama. Hapa Ayo TV inakukutanisha na wanamitindo wakimbizi waliopo kambini hapo wakionyesha fashion show zao ama mitindo yao ya mavazi, ikiwa ni sehemu ya burudani katika sherehe hizo. Moja ya mkimbizi kutoka Kongo ambaye ni mrembo aliyepigiwa shangwe la kutosha kwa namna alivyopangilia mavazi yake ya bendera kutoka nchini kwao, huku akitaja gharama za fedha alizotumia kununua vitu hivyo. Pamoja na kukaa kambini kwa muda wote huo na miaka yote hiyo, wapo warembo kutoka Tanzania wanaovutiwa nao na wanaowafuatilia, akiwemo star mrembo wa mitindo Wema Sepetu.
Optics, you ballin', boy. Bands gon' take over.
Fashion kwenye kambi ya wakimbizi kama unavyoiona leo ni siku yetu ya mkimbizi, wakimbizi kutoka pande zote. Na fashion zetu huwa ziko kama hivi unavyoziona kila baada ya mwaka. Kila baada ya mwaka tunaonesha fashion mpya na kila baada ya mwaka tunazidi kuwa na mafunzo zaidi. Bendera hii ni ya nchi yangu. Mimi ni mkimbizi kutoka DRC, mimi ni Mkongo. Na hivyo unavyoniona kuanzia hichi kimkoba, nguo hizi hadi kipepeo nawakilisha nchi yangu. Hadi miguuni unavyoniona. Gharama za kununua hivi vitu zipo. Nitaanza kwenye mkoba. Mkoba wangu una gharama ya shilingi 70,000. Hivi vinanili vidude vichenicheni vina gharama ya shilingi 70,000 pia. Nguo zangu zina 45, kipepeo kina 70,000 tena. Ya, kuna namna yote ambayo natamani nishirikiane na Watanzania katika fashion, lakini sijapata nafasi na sidhani kama hapa Tanzania wapo ambao naweza nikashirikiana nao.
Labda niombe sasa support yao kutoka Tanzania hapa. Nafikiri hapa kuna mikoa mingi sana, na nafikiri mikoa yenu yote ya Tanzania, nafikiri na penyewe pia kuna fashion, lakini sijapata nafasi ya kujiunga nao, lakini ningetamani sana. Nikisema majina, kuna Nandy, Zuchu, nani, yani wengi tu. So hata nikisema kwamba niwafuatilie zaidi, huwa natamani mara kwa mara niwe nao pamoja. Lakini zaidi sana napenda sana kumfuatilia mdada ambaye anaitwa Wema Sepetu. Fashion zake napenda sana kuzifuatilia, mambo yake nayapenda sana.